Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Pentecost Motomoto Church. Karibu nyumba ya makimbilio, kutana live na Askofu Eliasaph Mattayo.
Ili aweze kuleta mfalme wa mbinguni duniani, alifanyika mwili, na wewe una mwili huo kwa sababu lipo jambo. Haikuwa ajali ya kwamba ulizaliwa Bukoba, kulikuwa na kusudi la Bwana ya kwamba utazaliwa na watasema wewe ni Muhaya. Haikuwa bahati mbaya ya kwamba ulizaliwa Iringa na watu watasema wewe ni Mhehe. Haikuwa bahati mbaya ya kwamba ulizaliwa kule Arusha na ukaitwa Masai. Roho yako haina kabila by the way, lakini ulizaliwa mahali pale ili kutimiza kusudi la Bwana.
Ni wakati wako wa kutoka katika vifungo vya shetani. Njoo ufunguliwe sasa. Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali, wataombewa kwa maombi na maombezi siku ya Jumamosi saa 8 kamili. Wote mnakaribishwa. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike MOTOMOTO TV Online.
Haleluya. Ninakukaribisha mezani mwa Bwana. Takuwa ni muda mfupi katika saa ya kimwili, lakini muda mrefu katika saa ya kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Nami siku hii ya leo ninaomba niseme na kinywa changu kikitumiwa na Roho Mtakatifu kwa habari ya ndoto. Sema ndoto. Naomba ukae sawa, chukue nafasi yako ili tuweze kwenda pamoja. Na ujumbe wangu unasema, ulichokiota kitatokea. Ulichokiota kitatokea. Nasema na wewe kuhusu ndoto, na ujumbe wa Roho wa Kristo ni kwamba kile ulichokiota, ulichokiona katika ndoto, ulichokisikia katika ndoto kitatokea. Kitabu cha Mwanzo sura ya 40, ninasoma mstari wa 16 hata ule wa 22. Neno la Mungu linasema, mkuu wa waokaji alipoona ya kwamba hiyo tafsiri ni ya mema, akamwambia Yusufu, mimi kadhalika nilikuwa katika ndoto yangu. Sikia ndoto yake. Na tazama, ziko nyungo tatu za mikate myeupe juu ya kichwa changu, na katika ungo wa juu mlikuwa na kila namna ya chakula kwa Farao, kazi za mwokaji. Ndege wakavila katika ungo juu ya kichwa changu. Yusufu akajibu akasema, tafsiri yake ndiyo hii, nyungo tatu ni siku tatu.
Baada ya siku tatu Farao atakiinua na kukuondolea kichwa chako na kukutundika juu ya mti, na ndege wa angani watakula nyama yako. Mstari wa 20. Ikawa siku ya tatu, siku ya kuzaliwa kwake Farao, akawafanyia karamu watumwa wake wote, akakiinua kichwa cha mkuu wa wanyweshaji na cha mkuu wa waokaji miongoni mwa watumwa wake. Akamrudisha mkuu wa wanyweshaji katika kazi ya kunywesha, naye akampa Farao kikombe mkononi mwake. Bali akamtundika mkuu wa waokaji kama Yusufu alivyowafasiria. Neno lako ni uzima, wewe uishie milele. Jina lako ni Yehova, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Neno lako linasema kwa ndoto husema na watu wako mara moja na mara mbili, hata wasipojali, katika usingizi mzito kitandani. Hivyo ulimwambia Ayubu. Nami Bwana nauliza ya kwamba utasema na kijana huyu wa kike na wa kiume, utasema na watu wako waume kwa wake, kwa habari ya ndoto, kwa damu ya mwana kondoo. Ninauliza Yehova ya kwamba utamgusa kila ambaye anasikia ujumbe wako siku hii ya leo, ili Bwana upate kusema naye. Maana ulimwambia Musa, akiwepo nabii kati yenu nitasema naye katika ndoto. Endelea kusema na watu wako Bwana, tafsiri ndoto ambazo tumeota. Mungu wa miungu, zuia zile za uharibifu. Bwana wa mabwana, achilia zile zenye baraka. Nami ni kinywa chako, nami ni chombo chako, kwa damu ya mwana-kondoo. Karibu mbingu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Ndoto ni kiashiria katika ulimwengu wa roho ya kwamba lipo jambo litakalotendeka. Ndoto ni ujumbe katika ulimwengu wa roho ya kwamba kile ulichokiona, kile ulichokisikia kimekwisha fanyika katika ulimwengu wa roho, ama kitafanyika katika ulimwengu wa roho, na baada ya muda ni siku moja. Neno la Bwana linasema Yusufu alimwambia mwokaji, ilikuwa ni siku tatu. Baada ya siku tatu itakuwa katika ulimwengu wa mwili. Inawezekana ndoto yako ni baada ya wiki moja, ni baada ya miezi 6, ni baada ya miaka 2, hata kama ingekuwa ni miaka 5, lakini kile ulichokiota
kitatokea.
Biblia imeandika ikitaja neno ndoto mara 86. Ndoto. Kwa hivyo sio jambo dogo. Biblia inaonyesha idadi ya ndoto 23 watu wakiota. Neno la Mungu linasema Bwana alisema na Abimeleki kwa habari ya kumchukua mke wake Ibrahimu, akamwambia usimguse. Katika ndoto ujumbe ulikuja ya kwamba ukimgusa Sarai, wewe, familia, ukoo na kila mwanaume katika taifa nitamwondolea nguvu za kiume. Bwana alisema Kipinga kibaya kwa damu ya mwana kondoo. Kilichoamuliwa na Mungu katika ulimwengu wa roho, hakuna mwanadamu ambaye anaweza kukipinga. Walijaribu kumtupa shimoni Yusufu, haikuwezekana. Walimuuza, haikuwezekana. Lakini siku moja jua na mwezi na nyota 11 walienda kuomba chakula, walienda kupiga magoti, wakati Yusufu ni mfalme katika Misri. Na kama umeota ndoto namna hiyo, hakuna atakayezuia. Ninaifunga kuzimu na makuhani wa kuzimu ya kwamba itatokea. Watakukata, watakutupa kwenye mashimo, watakuuza, lakini siku moja utaelewa. Hata wakikuweka gerezani, yupo Bwana atakayekuondoa gerezani. Kwenye mashimo, ni mashimo ya chui, ni mashimo ya dubu, utatoka tu. Kile ulichokiota kama kinatoka kwa Bwana ni chema, hakuna wa kuzuia. Hebu sema hakuna wa kuzuia. Neno la Bwana linasema ya kwamba haijalishi wewe ni maskini, haijalishi mimi ni maskini, haijalishi umesoma ama mimi sijasoma, haijalishi wewe ni katibu kata ama mkurugenzi wa TPDF, haijalishi ya kwamba wewe ni mkuu wa mkoa ama ni waziri, haijalishi ya kwamba wewe ni rais wa China, kila mwanadamu anaota ndoto. Ndivyo neno la Bwana linavyosema. Ukifika mbinguni, kama utapata neema na neema akaipata Nebukadneza, utamuuliza aliota ndoto, aliota ndoto. Katika Danieli sura ya 2 neno la Bwana linasema mfalme akafadhaika, mfalme akafadhaika, na usingizi ukamluka ukamwacha. Hakuweza kupata tafsiri, hakuweza kujua maana yake. Akawaita wachawi, wachawi hawaweze kutafsiri ndoto. Akawaita waganga, waganga hawaweze kutafsiri ujumbe katika ndoto. Akawaita wenye hekima na wanajimu wote wa Babeli, wote wa Babeli. Haikuwezekana, maana wapo watu, upo wewe, yupo yeye, mimi na wewe, ambao tunaota ndoto na hatukumbuki, hatuwezi kujua tuliota nini. Nimeota ndoto ipi? Unajitahidi kukumbuka, lakini hautaikumbuka ndoto hiyo. Ndivyo ilivyotokea kwa Nebukadneza. Akaenda kwa wachawi akawaambia, niambieni nimeota nini? Msiponiambia vichwa vyenu vinaangamizwa. Oh, haleluya. Mungu wa miungu, yeye anayetafsiri ndoto, alisema na Danieli akamwambia, ewe mfalme, katika ndoto Bwana alikuonyesha sanamu yenye kichwa cha dhahabu. Oh, haleluya! Na katika kifua ilikuwa ni fedha, katika miguu ilikuwa ni shaba, katika visigino nusu udongo nusu shaba. Ndivyo ulivyoota mfalme, lakini sikia tafsiri yake ndio hii. Haleluya. Neno la Mungu linasema katika Mathayo sura ile ya 2 ya kwamba malaika alimtokea Yusufu, yeye aliyekuwa mume wa Mariamu mama wa Yesu Kristo, akamwambia, mchukue Yesu, mchukue mtoto pamoja na mama yake, kimbia nenda Misri, hata nitakapokuambia ya kwamba urudi tena, maana Herode anataka kumwangamiza. Mgeukie jirani yako, muulize, wewe umeota nini? Umeota unakimbizwa na simba? Umeota unaanguka kwenye shimo? Oh, haleluya! Kile ulichokiota katika ndoto kitatokea. Haleluya. Umewahi kuota unakunywa maji, unakunywa soda, unakunywa kitu ambacho hata huwezi Sema ni kimiminika gani? Unakula chakula kumbikumbi si kumbikumbi, senene si senene, dagaa si dagaa, lakini ukila, maana alitokea malaika wa giza akakwambia njoo. Barabara ya kwanza mkavuka, barabara ya pili mkavuka, mkakuta ameingia kwenye ukumbi mkubwa wenye sherehe, ukaanza kupokea chakula na kula. Sikia niseme na wewe, hakuna tatizo lolote linalotokea katika maisha ya mwanadamu ambalo halihusiani na shetani. Hakuna. Yeye hutumia majini, yaani mapepo yanayoweza kuvaa mwili wa mwanadamu, yakavaa mwili wa baba yako, yakavaa mwili wa mtoto wako, yakavaa mwili wa anti yako, yakavaa mwili wa anko wako, yakavaa mwili ya rafiki yako na hata mchungaji wako. Hutumia mizimu kwa maana ya roho za wafu ambao waliishi na wewe nyumba moja, mtaa moja, kabla hawajafa. Katika ndoto na katika ndoto hutuma wakisema, shetani akisema, yule joka akisema, nenda kwa dada yule umwingie, ukishaingia utamfunga tumbo. Nenda kwa kaka yule, ukishaingia utakaa kwenye kiti chake, atafukuzwa kazi. Nenda kwa mtumishi yule, ukishaingia nguvu za kiroho zitaondoka. Nenda kwa mama yule, utakaa tumboni, baada ya mwaka mmoja, baada ya miaka 10 utageuka kuwa kansa. Njia moja ambayo shetani hutumia ni chakula katika ndoto. Hakuna ambacho shetani ameumba ama ameanzisha. Kila kitu anakopi kwa Bwana. Vile Bwana ambavyo anaweza kusema na wewe katika ndoto, ndivyo na shetani naye wakati mwingine hujibadilisha na kuwa malaika wa nuru, na ukadhani unanena, unaongea na malaika wa nuru, kumbe ni jini lililovaa kanzu nyeusi inayoburuza na kukupa chakula. Neno la Bwana linasema Eliya alipokuwa akimkimbia Yezebeli, alikwenda akalala chini ya mti, akamwambia Bwana, kufa na nife, ni aibu kupigwa na kushindwa na wachawi. Mguso wa malaika, Bwana alileta malaika akampa chakula. Sijui umekula nini, lakini chakula ni kitu kinachotoa kibali. Unapokula chakula unatoa kibali kwa yule aliyekupa chakula. Kamuulize Esta malkia wa Uajemi, yeye alimwita Ahasuero mara mbili katika chakula, akamketisha mfalme. Baada ya chakula cha pili, mfalme akamuuliza, unataka nini Esta? Chochote kile nitakupa, hata nusu ya ufalme huu nitakupa. Esta akaomba maisha yake, akamwambia Bwana, maisha yangu mimi na Wayahudi, maana tumepangwa kuuawa tarehe 12 Desemba. Hivyo anayekupa chakula anatafuta kibali cha kuingia katika ndoa yako, anatafuta kibali cha kuingia katika huduma yako, anatafuta kibali cha kuleta magonjwa katika mwili wako, na wewe usijue. Anayekupa chakula anaweza akawa anataka kukunyang'anya kile ulicho nacho. Biblia inasema Esau alimwendea Yakobo kwa chakula cha dengu tu, kwa chakula cha dengu tu, kwa chakula cha dengu, chakula kimoja. Esau akaachilia urithi, akaachilia nafasi ya uzaliwa wa kwanza. Kwa hivyo kwa chakula kile ambacho Bwana amepanda ndani yako, kuzimu inaweza ikachukua. Ndio maana Waswahili, watu wa mataifa, wanasema kaibiwa nyota, ni chakula tu. Yakobo alipotaka Chukua kwa Esau. Haijalishi ya kwamba Biblia inasema ya kwamba yeye aliye mdogo atakuwa mkubwa kwa yule aliye mkubwa aliyekuwa Esau.
Oh, hallelujah.
Kwa hivi yawezekana ulikula chakula ulichokula na ukatoa kipawa ulicho nacho, akili ulio nayo ikachukuliwa, karama ulio nayo ikachukuliwa katika ndoto, na wewe haujui.
Kila ulichoota kitatokea. Amen. Hallelujah.
Wapo wanaoota wakitumbukia kwenye mashimo, shimo refu halina mwisho. Ni ishara ya kwamba wapo watu wanaokusanyana kuharibu maisha yako. Unaota unakimbiza na simba, unakimbiza na simba, anataka kushika mguu, ndio unashtuka,
Kumbe ni ndoto.
Alisema hivyo mfalme kumbe
Farao, ni ndoto tu.
Maneno haya kumbe ni ndoto tu, yasitoke kinywani mwako, kwa sababu kila unachoota kitatokea. Yawezekana umeota ukiwa katika vita na watu wakikupiga na watu wakikuchoma kwa silaha zozote zile.
Haleluya. Ambaye amewahi kuota ndoto, nyosha mkono. Kama umewahi kuota ndoto,
Hata kama umeota unadumbukia kwenye kisima ama unakimbizwa na ng'ombe,
nyosha mkono. Oh, haleluya.
Ndio ujumbe huu kwako leo, ya kwamba twende kufuta, ya kwamba tukapigane vita. Haijalishi ilikuwa ni ndoto ya namna gani, haijalishi hauikumbuki, Bwana airejeshe tena, maana shetani hufanya usikumbuke ndoto ili usipate ujumbe ulio katika ndani ya ndoto ile. Na wakati mwingine hata kama umeota ndoto mbaya, lakini inatoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Ni mbaya, lakini inatoka kwa Mungu, kwa sababu yeye amekwishaona kitakachokwenda kutokea katika maisha yako miezi 6 ijayo, mwaka mmoja ujao, ya kwamba una mimba, mtoto wako atachukuliwa wakati ukizaa, ama mtoto wako atachukuliwa ukiwa na miezi 4. Itatoka kwa Bwana, hata kama katika ulimwengu wa giza ni watu ambao wametuma ndoto, walikufuata katika ndoto na wakakunywesha maji, wakakulisha chakula, na pepo lile likakaa tumboni, likaambiwa utakaa kwa miezi 7 tu, baada ya miezi 7 utaharibu tumbo lako. Imeingia katika maisha yako wakati unakaribia kuoa ama kuolewa, ama uko katika ndoa, na kazi yake ni kuleta roho ya chuki kati yako na mume wako. Basi unashangaa mke haeleweki, unashangaa mume haeleweki, lakini alilishwa chakula katika ndoto.
Haleluya.
Wapo watu ambao hata ndoa zao zimevunjika. Neno la Mungu linasema katika Walawi 20:11, mtu mmoja asome. Unaweza kuota hata unazini, lakini unazini na ndugu yako, unazini na mjomba wako, unazini na mtu unayemfahamu. Neno la Bwana linasema kufa na ufe. Neno la Bwana linasema ya kwamba hautazaa. Wapo watu waliofungwa hawazai, lakini ni ndoto alizoota mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu.
Ama na baba yake ama na kaka yake, na maana yake ni kwamba hatazaa, maana ndivyo neno la Mungu linavyosema, na utajua. Kwa hivyo utasema sipati mimba, utasema sibebi mimba, lakini ni ndoto. Miaka 10 iliyopita iliingia roho ya mauti, iliingia roho ya kuzimu.
Umefika hapo 20:11, 12. Neno la Bwana linasema,
Biblia inasema
Biblia inasema,
na mtu mme atakayelala pamoja na mke wa baba yake
Mke wa baba yake ni nani? Mke wa baba yake ni nani? Mke wa baba yake ni nani? Mama.
endelea.
amefunua utupu wa baba yake.
Umeota hivyo, endelea.
Wote wawili hakika watauawa,
Wote wawili hakika watauawa,
damu yao itakuwa juu yako.
damu yao itakuwa juu yako. Maanake ukiota ndoto hiyo, kuna roho ya mauti imewekwa ndani yako. Utakufa, utaugua kansa, ni kansa ya kichawi. Utapoza mikono, ni kwa sababu neno la Bwana linasema uliota ukasema hapana, sijafanya jambo hili katika ulimwengu wa roho, lakini uliota hivyo.
Soma mstari wa 20 na 21.
20 inasema, tena mtu mme akilala na mke wa mjomba wake
Ndio mtu mme akilala na mke wa mjomba wake
amefunua utupu wa mjomba wake.
amefunua utupu wa mjomba wake.
Atauchukua uovu wao, watakufa bila kuzaa mwana.
Watakufa bila kuzaa mwana. Haujafanya hivyo katika ulimwengu wa mwili, lakini hauko salama, maana uliota unafanya uzinzi, unafanya tendo la ndoa na mtu unayemjua na jamaa yako na ndugu yako. Biblia inasema utakufa bila kuzaa. Ni ndoto imeletwa na mzimu, wanasema dada huyu asizae, dada huyu asipate mtoto. Utafunga katika ndoto, maana ndivyo neno la Bwana linavyosema. Na pepo yule ataishi katika mwili wako. Kama ataenda kwenye mirija, waseme mirija imeziba, haijalishi. Kama ataenda upande wa mume atakaye kuoa, waseme sperm zake hazina nguvu, haijalishi, lakini hautazaa mpaka tunyunyize damu ya Yesu. Hebu sema nanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sema kila ndoto niliyoota ninalishwa chakula, ninanyunyiza damu ya Yesu, ninakiyeyusha chakula na kinywaji katika ndoto kwa damu ya mwana-kondoo.
Oh, haleluya.
Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Pentecost Motomoto Church, karibu nyumba ya makimbilio. Kutana live na Askofu Eliasaph Mattayo.
Ili aweze kuleta mfalme wa mbinguni duniani, alifanyika mwili, na wewe una mwili huo kwa sababu lipo jambo. Haikuwa ajali ya kwamba ulizaliwa Bukoba, kulikuwa na kusudi la Bwana ya kwamba utazaliwa na watasema wewe ni Muhaya. Haikuwa bahati mbaya ya kwamba ulizaliwa Iringa na watu watasema wewe ni Mhehe. Haikuwa bahati mbaya ya kwamba ulizaliwa kule Arusha na ukaitwa Masai. Roho yako haina kabila by the way, lakini ulizaliwa mahali pale ili kutimiza kusudi la Bwana.
Ni wakati wako wa kutoka katika vifungo vya shetani. Njoo ufunguliwe sasa. Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali wataombewa kwa maombi na maombezi siku ya Jumamosi saa 8 kamili. Wote mnakaribishwa.
Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike MOTOMOTO TV Online.